Akizungumza na Mbiu ya Kusini, mkurugenzi huyo wa elimu amesema kuwa wamefanya ukaguzi katika shule zote kwa kushirikiana na wakurugenzi toka majimbo madogo na kujiridhisha kutoa tuzo hizo kwa shule zilizofanya vizuri.
So the first secondary school was Kitungwa Adventist Secondary School. Can you clap for them? Okay, the second school is Ndembela Adventist Secondary School.
For the best performance on school environment care, safety, maintenance and improvement. This is Mbeya Adventist Primary School.
That is the first primary school, Mbeya Adventist Primary School. Okay, the second primary school is Agape Adventist Primary School from the East Central Tanzania Conference. Leo tumeweza kutoa tuzo maalum kwa ajili ya shule hizi. Tulifanya ukaguzi wa kuangalia jinsi gani shule hizi zinafanya kazi. Tulikuwa ni timu ya wakurugenzi wote ambao waliwakilishwa kutoka katika majimbo madogo madogo haya yapatayo matano, na hivyo tulitengeneza dodoso ambalo lilikuwa lina mambo ya msingi. Jambo la kwanza tuliangalia utunzaji wa majengo na samani za shule. Jambo la pili tuliangalia jinsi gani shule hizi zinaweza kutunza mazingira, usafi wa mazingira, upandaji wa maua, bustani, utunzaji wa majengo yaliyopo katika taasisi hizi. Lakini utunzaji wa mali za kanisa zilizoko pale. Kuna majengo mengi, kuna vitu vingi ambavyo vimewekwa pale, samani madarasani na vitu vingine vingi vinatunzwaje? Chakula ambacho watoto wanatumia kule jikoni kumekaaje? Huduma zinazotolewa ni za viwango. Kule mabwenini watoto wanaishi katika mazingira salama na safi kwa kiwango gani? Lakini kumekuwepo pia na janga la moto katika taasisi mbalimbali na mengine mabweni yamekuwa yakiungua. Kwa hiyo tulijikita pia kuangalia usalama wa taasisi hizi katika majengo ambamo watoto wanalala, matumizi wa vifaa vya kuzimia moto, hizo fire extinguishers zilizokuwepo, ndoo za mchanga zipo katika majengo ambako watoto wanalala. Je, majengo haya, nyaya za umeme zilizoning'inia mabwenini na kwenye majengo mengine zinawezaje zikawa ni fursa ya kuweza kusababisha hatari na ajali kwa watoto? Kwa hiyo yote hayo ni baadhi ya mambo ya msingi ambayo tumeyazingatia kwenye dodoso lile, na hatimaye dodoso hilo likatumika kuweza kutoa maksi ambazo au kutoa alama ambazo tuliweza kuzingatia na hatimaye kuweza kutafuta shule iliyofanya vizuri kuzingatia na zote.
Akipokea tuzo hizo, mwenyekiti wa jimbo la Mashariki Kati Mchungaji Joseph Mgwabi amewashukuru waandaaji kwa kuanzisha jambo hilo litakaloleta hamasa katika suala zima la kuboresha elimu kwa shule zao.
Kwa kweli, kwa niaba ya kanisa la Waadventista wa Sabato katika jimbo hili la Mashariki Kati mwa Tanzania au East Central Tanzania Conference, ni wapongeze sana shule hizi. Lakini hii haina maana kwamba baada ya kuwa ukaguzi umefanyika na tumeshinda kwamba sasa tukalale. Mimi naamini kwamba hii imetupa changamoto kwamba tunayo kazi ya kufanya zaidi ili tuweze kufanya vizuri zaidi.
Kwa upande wake, katibu mkuu wa jimbo la Nyanda za Juu Kusini Mchungaji Richard Kaniki ametoa shukrani kwa timu nzima kwa shule ya Ndembela pamoja na shule ya Mbeya Adventisti ambao wameonyesha ushirikiano mzuri kuifanya na kupokea tuzo hiyo kwa nafasi walizopata.
Kwa kweli ninatangaza shukrani zangu na furaha niliyo nayo baada ya kupata matokeo haya ya timu ya ukaguzi ya kanisa iliyotembelea taasisi za shule za kanisa. Ushindi huwa sio jambo la mtu mmoja. Kila mmoja katika ushindi anachangia, ni kama timu ya mpira. Sio mchezaji mmoja ambaye anaingiza goli, ni lazima wachezaji wote washirikiane ili kupata ushindi. Kwa hiyo ninapongeza sana uongozi wa shule pamoja na watumishi wa shule hiyo ya MAPSI, ila na wanafunzi pia. Kupata ushindi ni jambo moja, ila kutunza ushindi ni jambo lingine. Na kwa kweli kama pia mwenyekiti wa bodi, ninatamani nikishirikiana na watumishi wote wa Ndembela na hii shule iliyotangazwa kuwa ya kwanza, shule ya msingi, ku maintain au kudumisha hali hiyo iliyoelezewa.
Katika tuzo hizo, shule ya sekondari Kitungwa ilipokea tuzo ya kuwa ya kwanza huku ikifuatiwa na Ndembela Sekondari, na kwa upande wa shule za msingi Mbeya Adventist ilishika nafasi ya kwanza huku ikifuatiwa na Agape shule ya msingi. Nikiripoti Mbiu ya Kusini, mimi ninaitwa Eliesa Kimweri.